Alhamdulillahi rabbil alamin. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina, shifaa sudurina, dhahaba hammina wa ghammina. Allahumma arzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahar واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم اجعله شفاء للقلوب يا رب العالمين. اللهم تقبل منا صيامنا وصلاتنا وقراءتنا وسائر أعمالنا، واجعلنا من الذين يستمعون القرآن فيتبعون أحسنه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، tulisimama jana kwa hakika katika Surat Al Kahf aya 99, lakini ningependa kurejea tena masala ya Yajuj wa Majuj ili tumalize darasa hii hiyo imefahamika vizuri. Jana nilieleza mambo mengi, theories mbalimbali za watu waliosema kwamba wameona hizo ukuta wenyewe wameuona na picha tumezionyesha, lakini yote ni jitihada ya watu. Ukweli wa mambo, Mwenyezi Mungu kama alivyosema, alichokieleza basi kinatosha kwamba ni ukamilifu wa kisa, kupatikana ile ibra kwamba huyu Dhulqarnain Mwenyezi Mungu amemjalia kufanya islah katika ulimwengu, katika sehemu kubwa alizokwenda, na Mwenyezi Mungu amempa kila uwezo wa kila jambo, alikuwa na ujuzi nao. Tukasimama katika kauli walipofika baina sadain, baina ya milima miwili, huku milima na huku milima, wajada min dunihima qauma, aya 93. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Hatta idha balagha baina saddain wajada min dunihima qauman la yakaduna yafqahuna qawla. Alipofika katikati ya milima miwili alikuta nyuma yake, nyuma milima hiyo, watu ambao waliweza kwa shida sana kufahamiana neno lolote wanaloambiwa au wanalolisema, ilikuwa tabu kufahamiana, lugha hazisikilizani. Kwa hivyo, lakini kwa njia na imkania aliyopewa na Mwenyezi Mungu aliweza kufahamu bidhabt kile anachokitaka hawa watu. Qalu ya Dhul Qarnain inna yajuja majuja mufsiduna fil ard fahal naj'alu laka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda. Anasema watu wa upande wa pili wanakuja wakihujumu, wakiwadhulumu Dhulqarnain. Hakika Yajuj wa Majuj ambayo ni makabila mawili haya yanafanya uharibifu katika ardhi. Hal naj'alu laka kharjan, unaonaje tukupe ujira, ala an taj'ala bainana wa bainahum, ili utufanyie baina yetu sisi na wao sadda, si kizuizi. Sadda wameita dam, wameita kitu ukuta ambao nini wa kuzuia watu wa kule wasije huku na huku wasiende kule, wakakaa kwa amani. Lakini kwa uhodari wake na imkania aliopewa, uwezo aliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kaambia la, mimi nitakufanyieni zaidi kuliko sadda, nitakufanyieni rajm. Qala ma makkanni fihi rabbi khair, yale aliyonipa Mola wangu amenimakinisha ni bora kuliko hizo pesa mnazotaka kunifanyia au ujira mnataka kunifanyia. Fa'inuni biquwa aj'al bainakum wa bainahum radma. Mimi nataka materials, nataka na workforce, nguvu. Mambo mawili haya nikipata mimi mwenyewe nitakufanyieni, sio sadda basi radma. Sadda mara nyingi inaweza kwa simenti, kwa udongo, kwa nini, lakini hii radma ni kitu ambacho kilichokuwa madhubuti, nayo inayotengenezwa kwa chuma na shaba. Atuni zubar alhadid, namna gani alivyotengeneza, leteni, mkusanyeni vipande vya chuma, zubar alhadid, hata idha sawa, hata baina sadafaini, alipojaza nafasi iliyo kati kati ya nini, ya milima huku na milima huku, milima miwili, qala unfukhu, qala unfukhu, bimaana hapa pulizeni, pulizeni nini? Moto. Unataka kuyaishwa nini? Shaba. Hata idha ja'alahu naran qala atuni ufrigh alayhi Qitra. Sasa wacha nimimine. Ilipokuwa moto kali sana, moto mkali, alisema sasa nileteni shaba, ili shaba iliyoyayuka nipate nini kumwaga juu yake, shikane baina nini chuma na shaba, ili upate kuwa ukuta madhubuti na ukuta wenyewe mrefu. Na kama alivyosema Sheikh Dr. Zaghlul Najjar kwamba ukuta huu upo na umeonekana. Hii speculation, watu wanaona kwamba ndio ukuta huu, hal sahihi au si sahihi, Allahu a'lam. Na mengine tutazungumza sasa hivi kuhusu mambo mengine ambayo rai za baadhi ya ulama si mbaya kutafuta na kufikiria, halafu rejesha jambo kwa Mwenyezi Mungu. Naam, hapa ikawa anasema famasta'u an yadhharuhu, hawa Yajuju wa Majuju hawakuweza kukwea, kupika, kupindukia upande wa pili. Wamastata'u lahu naqba, wala hakuweza kufanya naqb, yani hakuweza kutoboa. Taban furaha yao kwamba sasa hivi alhamdulillah atakaa kwa salama na amani, kwa sababu hawa watu haribifu Yajuju wa Majuju. Qala, hajataka shukrani, lakini kuwafahamisha kwamba sitaki kutakabari juu yenu kwa kukufanyeni jambo, bali mimi mwenyewe mdhalilifu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na singeweza kufanya hivi ingelikuwa si za rehema Mwenyezi Mungu, na hili jambo Mwenyezi Mungu ametaka kukufanyieni nyie. Huyu ndio Dhulqarnain. Tuchukue mfano mwema kwake namna gani alivyokuwa anaufahamisha ulimwengu, ibra katika darasa zake zote za Dhulqarnain, kwamba mkuu yoyote mwenye uwezo wa kila aina anatakiwa awe anafanya kama hivi, halafu asijitakabar na kujitukuza, aseme hadha rahmatun min rabbi, hii rehma itokayo kwa Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala, yani alhamdulillah. Lakini anaambia haya yote ni starehe za dunia. Fa idha jaa wa'du rabbi ja'alahu dakka, itakapofika ahadi ya Mola wangu, na ahadi ya Mola wangu ni siku ya Kiyama, na kiyama hichi manake atasema kwamba kila kitu kitapovunjwa vunjwa, kadhalika hili huu ukuta huu ataujalia dakka. Na hii dalili kwamba ukuta upo mpaka sasa, na dalili ya kuja kiyama kwamba ukuta huu utavunjwa, utavunjika vunjika. Na upi ukuta wenyewe? Waliosema kwamba ni ukuta the wall of China, waliosema kwamba ukuta wenyewe uko ndo Kazakhstan, sijui waliosema sehemu nyinginezo, sehemu za North Pole huko katika Siberia na sehemu zote hizi zilizotajwa. Haya yote yamekuja katika tafsiri mbalimbali za watu waliokuwa wakielezea kwamba hawa watu wako kwa hakika, kwamba hawa watu wapo, na hawa watu wenyewe kama tulivyoeleza sasa hivi tutachukua katika aya za Surat Al-Anbiya kwamba ishara katika alama za kiyama hawa watu watatoka. Qala hadha rahmatu min rabbi fa idha jaa wa'du rabbi ja'alahu dakka, ja'ala hadha aljidar, hadha as-sadd, hadha radm, takusia nyinyi mtaka sadda, mimi nitakufanyeni radma. Ule ukuta wenyewe jina la sad uliokuwa madhubuti zaidi ni radm, radma. Akasema kwamba huu kwa temporary mtatumia, lakini ikifika wakati wa Mwenyezi Mungu, wakati wake ni hapo hapo unatoa dawa, ni dawa kulingania watu kwamba nini itakuja siku ya Kiyama, hii dunia yote haina maana. Naam, mimi nimetengeneza madhubuti, lakini fa idha jaa wa'du rabbi ataujalia ja'alahu dakka, vunjika vunjika. Wa kana wa'du rabbi haqqan, na wa'di ya Mola wetu, Mola wangu ni ya kweli tu. Hapo tunaipata aya 99, watarakna ba'dahum yawmaidhin yamuju fi ba'd wa nufikha fi sur fajama'nahum jam'a. Aya hii kuna walioiconnect na kisa cha Dhulqarnain, wakasema watarakna ba'dahum, na tukawacha baadhi yao wale wabaya, yawmaidhin yamuju fi ba'd, siku hiyo wakisongana songana pamoja, yani watapoteremka hawa wakaingia na hawa, hapo itakuwa nini? Itakuwa ndio kiama tayari. Ndio hapo ikaja pale wanufikha fi sur, hapo ndio tena ikapigwa baragumu parapanda, fajama'nahum jam'a, tutakusanya wote pamoja. Tutarudi tena katika aya hii, lakini sasa hivi tutizame katika surati Al-Anbiya. Mwenyezi Mungu anasema katika aya ya 96 na 97, Allah anasema waqtaraba alwa'du alhaq fa idha hiya shakhisatun absaru alladhina kafaru ya waylana qad kunna fi ghaflatin min hadha bal kunna zalimin. Hii aya 97 iliyotanguliwa na aya haya mambo haya, waqtaraba alwa'du alhaq. Tukitazama na huko aya inasema nini? Fa idha jaa wa'du rabbi, ikija wa'du rabbi ja'alahu dakka, atajalia ukuta uvunjike vunjike. Tayib, ikiwa fa idha jaa wa'du rabbi, na hapa nasema waqtaraba alwa'du alhaq, wa'du rabbi haq, hakuna yote atakayetoa wa'di ikawa haki ila Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila mwenye kuweka ahadi si lazima aweze kutekeleza. Mwenye kutekeleza ahadi wake ikatokezea hasa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa peke yake. Kwa hivyo wakati gani inakuwa iqtaraba alwa'du alhaq? Aya 96, hatta idha futihat yajuj wa majuj wa hum min kulli hadabin yansilun. Anatajwa tena hapa Yajuj wa Majuj. Hatta idha futihat yajuj wa majuj wa hum min kulli hadabin yansilun واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين. Maana aya hizi nini? Maana kwamba hata idha futihat, hata watakapofunguliwa Yajuj wa Majuj, yani kama kwamba Mwenyezi Mungu amewafunga hivi sasa, kuzibwa kwa ukuta kumewazuia kwa wakati ule wasiweze kukiuka, bali kukata tamaa. Lakini hali watu wao wanazaliana na kuendelea na kuwepo mpaka hivi sasa. Mwenyezi Mungu anasema katika aya hii, hata idha futihat Yajuj wa Majuj, watakapofunguliwa, yani wakatoka wakachanganyika na watu wengineo, futihat Yajuj wa Majuj wa hum, na wao watakuwa min kulli hadabin. Hadab ni murtafaat, na kila sehemu za juu, ina maana kwamba watashuka milimani juu. Hum min kulli hadabin yansilun, wakiteremka mbio na kufanya ufasadi wao na uharibifu wao. Min kulli hadabin yansilun. Hapo ni moja ndio tukasema kwa min alamati saa, kwamba kiama kitasimama wakati wa wadi utapokuwa umeshakurubia, Yajuj wa Majuj lazima ashuke, na Masih alayhi salam atakuwepo. Na aya hizi Yajuj wa Majuj ina maana kwamba wapo, na wabainana wa bainahum sad, hiyo jengo na Dhulqarnain, ukuta urefu wao, aina yao wamekaa vipi, ukubwa wao, hakuna mmoja anayejua. Hal huwa sad yenyewe ukuta suri Sin, anasema the wall of China, au suri uko Kazakhstan sijui wapi ko, au ukuta wote mwingine, Allah wahdahu alam. Lakini sasa tukirudi tena katika hadithi ya Mtume ambayo tulielezea jana, Mtume sasa amesema nini? Alisema wailun lilarab min sharrin qad iqtarab, ole wao Waarabu kwa shari kubwa ambayo imeshakurubia. Futiha alyawm min radm Yajuj wa Majuj, anasema leo imefunguliwa radm, ndio ile nini nitakujengeni radma, ule ukuta madhubuti radm umeshafunguliwa. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema nini? Fatiha al-yawm min rad Yajuj wa Majuj mithlu hadhihi, akakusanya vidole vyake viwili baina al-ibham, kidole cha gumba na kidole cha shahada pamoja, sio? Akasema kama hivi kwa ukaribu wa muda. Bibi Zainab binti Jahsh anaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata akauliza anuhlak wa fina salihun, tutaangamizwa na wako miongoni mwetu watu wema? Akasema naam, idha kathura al-khubth, maovu yakikithiri, naam, al-kufr na maasi na dhunub na zina na ulevi na kula riba na kila uovu unaojua uliojaa, na kila aina ya uovu na unyang'anyi na dhulma na kuua na haya yote haya yanapokithiri, ikawa hakuna watu wa kuelekeza watu au kuweza kuwazuia, basi ujue kwamba Iktaraba alwa'd, wakati umsharudi, mshakurubia. Kadhalika katika mambo ambayo yatakayotokezea, watakuja sayakhrujuna fi akhir zaman. Ameelezwa katika hadithi kwamba kwa akhir zaman watashuka hawa baada nuzuli al-Masih, baada ya Masih alayhi salam kushuka, alafu baadaye watakuja watateremka kwa wingi, idadi yao haiwezi hata kuhesabika. Alafu wataeneza shari katika miji. Hawa Yajuju Majuju watapoteremka milimani, alafu idadi yao kwa ni kubwa sana, na watateremka kama wanavyoteremka nzige. Alafu watu watakimbia, hawajui waende wapi, hawawezi kuwakabili. Idadi ya watu haiwezi kuhesabika. Wanasema katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam zilizokuja sahihi, watapita katika nini, Buhaira Tabaria, Tiberias ambayo iko Palestine. Hii basi anasema watapita yale maji mpaka takauka, itabidi watu wasema hapa kulikuwa na maji hapa. Wataendelea kufanya fujo zao na dhulma zao kama zilivyokuja katika hadithi. Halafu Mwenyezi Mungu atawaletea wadudu dudun fi a'naqihim, shingoni mwao, yani maradhi, itakuwa wengi watakufa kwa maradhi. Hal corona huyo nini, Allahu a'lam. Almuhim ni kwamba we should concentrate on our problems only, tusishughulikie mambo haya ila tushughulikie na nini, na problems zetu. Na katika baadhi ya riwaya watateremka katika majabali, na kwa mujibu wa maelezo ya hizi aya, kama jana tulivyoeleza theories alileta Dr. Mustafa Mahmud kwamba hii eneo lazima alikwenda mbali mpaka akafika northwards, karibu na North Pole, katika sehemu za baridi, sehemu za ambalo jua. Hata Sheikh Shaharawi anawafiki kwamba watu ambao hawapati jua, hawapati kiza cha usiku, rai kwamba nini, sehemu ambazo mchana ja mchana. Na watapotoka hawa utakuwa wakati ambao ndio dalili ya kiyama. Watu wakaanza, ukitizama wengine katika rai kwamba nini, Yajuj wa Majuj wakiteremka min kulli hadab na jabal, watateremka min kulli hadabin yansilun. Watu wa vita vilivyotokezea katika vanyuma wakasema huenda ikawa hawa ni Yajuj wa Majuj, au hal Yajuj wa Majuj ina represent kila kundi lilokuwa baya likija kufanya fasadi na kuua na kuchinja, wanaweza kuitwa Yajuj wa Majuj. Pia ni jambo ambalo kutazamwa, kwa sababu ukitazama katika tarikh, ukienda nyuma, waliteremka watu Matatars na Maghul, Mongolians kama tulivyosema jana, wakachinja chinja na kuua ua na kuharibu haribu, na wanasema katika kuua kwao waliingia katika capital ya Iraq, capital ya nini, ya Uislamu, ya daula Abasia, wakamkamata wakamua khalifa wa mwisho Almustasim Billah pamoja na watu wake katika mwaka 1258 656 AD. Ikawa suqut Baghdad, the downfall of Baghdad, na ukhalifa wa Kiislamu ukawa umeanguka hapo, na wakavunja vunja na kaua maelfu kwa maelfu ya watu, wakamwaga katika mito miwili, Dijla wal Furat, Tigris na Euphrates, Euphrates. Mito miwili hii iliyokuwa kwa Iraki imegeuka rangi kama walivyosema, maa nahri Dijla tahawal ila al-ahmar wal azraq, maji ya mito ya Dijla wal Furat imegeuka kuwa buluu na wekundu, wekundu kwa damu ya watu na buluu kwa wino wa vitabu ambavyo walivyovizamisha. Yaani barbarism naweza kusema hajamia. Wamekuja watu ambao wasiokuwa na dini, wasiokuwa na ustaarabu, wasiokuwa na chochote, hawana Tatars, almaghul wa Tatar.
Tatar asili yao kutoka Uturki, wakachanganyika pamoja na Mongol from Mongolia na sehemu hawa Maghul wakataka kutawala ulimwengu mzima, wakapeleka yani wakafanya machinjo ya Waislamu na kupoteza. Leo vitabu kama vilikuwa vimetungwa na Waislamu vingelikuwa vipo bila kuharibiwa, leo tungelikuwa tuko katika thakafa kubwa sana. Wameua thakafa yote na mambo mengi ya dini na ustaarabu wa hadhara, nini utamaduni wa Kiislamu umeharibiwa sana katika vita hivi waliopigana, ambayo tumemtaja jana Holako mjukuu wa Genghis Khan, kwa sababu Genghis Khan kwanza kaanza kabla yake babu yake Holako, akaenda kamua Qutbuddin Arslan katika Khawarizm na akateka baadhi ya miji ya kule, akaendelea kuja mjukuu wake Holako, ndio akafika mpaka sehemu ya Iraq na Sham yote ile, isipokuwa wakaja wakasaidiwa na baada ya kuungana watu wa Sham na watu wa Misri kwa mamalika watumwa walikuwa wa viongozi majemadari wa jeshi akina Qutuz na Baybars, wakaja wakawapiga katika vita vya Ain Jalut, ndo wakapata ni Uislamu kuinuka tena. Kadhalika ikiwa hawa wamekuja na hajamia hamajia, alhamajia wanasema barbarism, yani unyama unyama bila kuwa na ilmu, bila yani ule ushenzi. Lakini walokuja na madania, walokuja people civilization kwa vita vya Crusaders. Crusade ni vita ambavyo wamepigana kwa kuungana Europe nzima, nchi zote, Italy, Faransa, Uingereza na wapi kote, hawa wakawa wamepigana silsila vita chungu zima. Crusades ni vita ambavyo vimepigana na Wakristo kutaka kuicontrol sehemu hizi za Sham ambazo ni sehemu zenye sifa za nini, za kushuka kwa wahi, na Falastini na sehemu za Lebanon na sehemu za Hims na wapi sehemu za Syria, zote hizi wamezicontrol Wakristo, wakazitia mikononi, wakawa katika istimar zao mpaka wakaja wakaiteka wakaifungua Falastini na miji ya karibu yote, na kuwaondoa makrusaders katika vita vya Hittin mwaka wa Hijri 583 au 1187 AD kwa kiongozi mshupavu Salahuddin Ayyubi. Hapa wakasema hawa pia wanaweza kuitwa nuu min Yajuj wa Majuj, na kwa wameshuka katika hadhab za China na wapi sehemu za kule na Mongolia na nini. Kwa hivyo kama kwamba ikiwa Yajuj wa Majuj kwa aliyokusudia Allah ni kwamba jeshi lolote linakuja kufanya ufisadi ambao wakiteremka majabalini na kuja kuhujumu, basi hawa wamefanya. Au hal Majuj Majuj ni qaum maalum wenye sifa hizo kwamba watakuwa wingi na kazi yao kufanya ufisadi, na atakuja akhir zaman na Masihi atakuja kuja nao, ni repetition of history kwamba atakuja tena na tena, na mpaka hao watapokuja ndio itakuwa karibu na kiyama. Allahu a'lam. Kwa hivyo waqtaraba alwa'du alhaq, na ahadi ya haki Mwenyezi Mungu itapokuja hapo ndio tutajua kwamba time imefika, kwamba kiyama kinakurubia. Naam, katika aya hii tusimama hapa ya ngapi? Ya 99 eh? Watarakna ba'dahum yawmaidhin yamuju fi ba'd, na tutawacha baadhi yao hawa wale wabaya watu Yajuju wa Majuju, yamuju fi ba'd, wataingiliana na kusongana songana. Hal hii an Dhul Qarnain ikiwa ni hivyo, kwa nini? Kwa sababu inarudi hapo, tarakna ba'dhum hum Yajuj wa Majuj, taja juu yake hapo, famasta'u yadharuhu wamastata'u lahu naqba watarakna ba'dhum, yani Dhul Qarnain, watakuja waingiane na watu na kufanya ufisadi wao. Halafu hapo hapo ndio inakuja nini, fi ba'd wanufikha fi sur, na hapo tena litapigwa baragumu. Litapopigwa, litapopulizwa baragumu, fajamaanahum jamaa, ndio tutakusanya wote pamoja siku ya Kiyama. Taib, wengine wakasema watarakna ba'dhum yawmaidhin yamuju fi ba'd, yani yamuju, watachanganyika, watasongana pamoja siku gani? Wakasema hii inakusudia annahu yaudu ila aljinn, wal ins yawm al-qiyama, jini na insi siku ya kiyama. Watarakna ba'dhum yawmaidhin yamuju fi ba'd, halafu na dalili mwisho aya wanufikha fi suri fajama'nahum jamaa, halafu litapulizwa parapanda na tutakusanya wote pamoja jini wal ins. Sanafrughu lakum ayuha thaqalan, tutakuwachieni wakati kwa ajili ya kuhisabuni tu nyie thaqalan aljini wal ins. Naam. Halafu wanufikha fi suri fajama'nahum jam'a. Sisi katika tunaposikia nafkhu fi sur mara nyingi mufassirini wanatuambia ni nafkha mbili, na wengine wanasema nafkha tatu. Walokwenda kusema nafkha mbili, wanufikha fi suri fasa'iqa man fi samawati wa man fi al-ardi illa man sha Allah, katika surati Zumar. Itapopulizwa baragumu la mwanzo, fasaiqa, wataanguka wote, man fi samawati wa man fi al-ard illa man sha Allah, isipokuwa yule anataka Mwenyezi Mungu, akina Israfil na Jibril na Malakul Maut na nani. Halafu moja moja anaambiwa kufa kufa kufa. Halafu Mwenyezi Mungu anauliza baadaye, aina almuluk, aina aljababira, wako wapi wafalme, wako wapi wale majabari, wako wapi nani? Halafu anauliza liman almulku alyawm, ufalme wa nani? Kimya, hakuna anajibu, mpaka mwenyewe anajibu almulku alyawm lillahi alwahid alqahhar. Hiyo nufkha alula. Alafu baadaye thumma nufikha fihi ukhra, ikisha itapulizwa la pili, fa basi utaona idha kwa staajabu, fa idha hum thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun, wameshasimama, yanzurun, wanasubiri hisabu, yantadhiruna alhisab. Wengine wakasema la, an-nafkha thalatha nafkhat, thalath nafakhat. An-nafkha al-awwal, an-nafkha al-ula, wanasema baragumu la mwanzo litakuwa nafkhat al-faz'a, fafaz'a fi samawati. Yani hii binaana kwamba ulimwengu wote unaripuka ripuka, idha zulzilat al-ardhu zilzalaha, idha as-samaa infatarat, wa idha al-kawakibu intatharat, idha ash-shamsu kuwirat, wa idha an-nujumu inkadarat, idha as-samaa inshaqqat wa adhnat rabbiha huqqat, wa idha al-ardu muddat. Hii zote za al-qari'a ma al-qari'a, hii zote yauma takunu, yani inna zalzalata as-saati shay'un adhim. Haya yote yanatokezea katika al-faz'a al-awwal. Hii rai na haitoanguka ila haitopigwa ila ala shirari nas, watu waovu kabisa ndio watapigwa baragumu hili, kwa sababu kabla ya kupigwa baragumu hili Mwenyezi Mungu atateremsha mvua nyepesi, itakuwa sababu wale wote mwenye dhara ya imani katika moyo wake ataondoka duniani. Ndio kwa maana watu wengine wakiona watu wa kheri wengi wanakufa wanakufa wanaondoka, sije kwa kiama tayari baragumu wanavyotuambia kabla hapo watu wa kheri wote wataondoka, wenye imani hata kidogo wataondoka duniani. Halipigwi zalzala kiama ila watakuwa watu wote wanastahiki kuiona na kuexperience ile adhabu ya nini, adhabu ya ule mripuko wa ardhi yote na ulimwengu wote kutoweka. Hiyo nafkha sa'q inakuja nafkha ya pili, وهو نفس نفخ الصعق والموت. ثم ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله. Halafu kuna nafkha mwisho, nafkhat albahth wanushur. Na hii tunasoma hapa aya 101, wa'aradna jahannama yawmaidhin lilkafirina arda. Baada ya kusema juu yake nini, wanufikha fi suri fajama'nahum jam'a. Hii nafkha pili kukusanya wote. Alafu nini, faidha hum qiyamun yanzurun, kule zamani fa fi suri yakhrujuna min al-ajdathi sira'an, watatoka kutoka makaburi yao mbio mbio. Halafu katika Yasin nasema nini katika sura Yasin nasema in kanat illa sayhatan wahidatan fa idha hum jami'un ladaina muhdharun. Basi hapo hapo fa, yani hapo hapo kuna idha utastajabu na kuona hum wao jami'un wote kwa pamoja, ladaina kwetu, muhdharun watahudhurishwa.
Kila kitu imeshawekewa okay, tikiti zao na kila kitu moja kwa moja mpaka haraka. Spidi gani wanakwenda? Spidi ya Mwenyezi Mungu ya kun fayakun. Fa idha hum jami'an ladayna muhdharun. Kwa hivyo hapa fajama'nahum jamaa. Kwa hivyo hapa tukiwa tunasema Allahu wahdahu a'lam, hal nafkha tatu, mipulizo wa baragumu mitatu au miwili, hapo utaona kwamba jambo hili, lakini si moja, ya mbili au tatu. Kuna waliosema katika maulama mbili tu ndio hiyo hiyo nafkhatul faza wa nafkhatus sa'q wal maut, hiyo hiyo ni moja, Allahu alam. Lakini aya hizi ya 199, watarakna ba'dhum yawmaidhin yamuju fi ba'd, mchanganyiko watu wote pamoja, hal jin wal ins au Dhulqarnain makusudiwa. Tafsiri mbili, riwaya mbili zinazopatikana katika kueleza aya hii, lakini kwamba baada ya hayo ikiwa Yajuj wa Majuj wanufikha fi sur, tena hamna time ila kupulizwa baragumu. Fajamanahum jamaa, tutakusanya wote pamoja. Waaradhna jahannama yawmaidhin, tutaidhihirisha, tutaisogeza mbele yao, yaumaidhin, siku hiyo, lilkafirina, kwa makafiri, ardha, hiyo maonyesho, exhibition, wataonyeshwa jahra hivi mbele yao. Katika sura Naziat nasoma waburizatil jahimu liman yara, na itasogezwa jahim kwa wale watakaoiona ili wapate kuingia hofu kabla hatajaingia. Wataingia hofu kabla hatajaingia kwenye moto huo. Waburizatil jahimu liman yara. Na katika sura Takwir, idha shamsu kuwirat, tunasoma nini? Wa jannatu uzlifat, uzlifat au waburizat, ibraz, toa kitu kidhihirisha kionekane. Uzlifat zulfa, bimaana kusogea karibu. Quribat, itasogezwa. Hizi maana nini? Haya maana ya neno mawili haya. Kwa hivyo hapa dalili kwamba watapokusanywa watu, ina maana na hapo hapo kabla hajaingia wanaonyeshwa kabisa. Na ndio kwa maana kule tunaposoma katika sura tunasoma kule kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin, lau mnajua ilmu ile uhakika kama kwamba uko mbele yako na wewe uko duniani, kwa imani yako uwe na ilmu ya yaqini, moto mkali, siwezi mimi kusimama mbele ya moto ule nikaadhibishwa ndani yake, bora nifanye ibada nimtii Mwenyezi Mungu. Kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin la tarawunna al-jahim, mtauona al-jahim, ndio hii hapa. Wa'aradna thumma latarawunnaha aina al-yaqin, halafu kisha mtauona kwa jicho la yaqini mbele yenu. Wakati uko duniani unaona kama kwamba unaona moto. Na dalili akatupa katika sura Al-Haqqa, afaraitum an-nara allati turun, naona moto mnaotumia nyinyi mkapata faida yake. Antum anshatum shajarata am nahnu munshiun nahnu ja'alnaha tadhkira, nikumbushe tu kwa ndo moto wa duniani, kefu moto huko. Kwa hivyo tukitizama hapa tutaona kwamba thumma tarawunaha aina al-yaqin. Kwanza ilmu al-yaqin duniani, mtaposimamishwa pale mbele pale itakuwa nini, na huku mnaona itakuwa nini? Aina al-yaqin, kwa jicho la yaqini mtaiona. Lakini mambo si hayo, mambo wale watakaotumbukizwa motoni, waliyadhu billahi. Mwenyezi Mungu anasema wa amma in kana min al-mukadhibin, wa amma in kana min al-mukadhibin, katika sura al-Waqi'a, ama ikiwa miongoni mwa wenye kukadhibisha moto, adhalin, wapotofu waliopotea, fanuzulun, karamu yao itakuwa min hamim, kutokana na nini? Moto na maji ya moto yanayochemka kabisa. Fanuzul min hamim wa tasliyatu jahim, na kuweka motoni. Inna hadha lahuwa haqqul yaqin. Mwanzo ilikuwa ilmu yaqin, wakawa kabla hajatiwa katika moto wanauona moto wao hapo, waaradhna jahannama yawmaidhin, ndio wanaona pale inakuwa ainul yaqin. Na pale inapowapata moto inapowaunguza hasa pale, anasema inna hadha wa tasliyatu jahim, washatumbukizwa katika moto. Inna hadha lahuwa haqqul yaqin. Kwa hivyo maratib tatu za yaqin, yaqin ya ilmu kwa duniani, Yaqini ya aini yaqini wakati uko mbele yenu, na pale utapotumbukizwa tutakuwa hadha lahu haqqul yaqin. Fasabbih bismi rabbikal azim. Ukisikia sote kama sema subhana rabbil azim, subhana rabbil azim, subhana rabbil azim. Kwa hivyo hapa waradhna yawma jahannam yawma kafirina arda. Inshallah tutasimama katika aya ya 100. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam.